Nitoe wito kwa Watanzania wote kwamba hii ni siku muhimu sana katika taifa letu na tuendelee kuenzi kwa historia kwa kufanya matendo ya kishujaa kama wenzetu hawa waliopoteza maisha yao kwa ajili yetu sisi. Taifa la Tanzania kama yalivyo pia mataifa mengine lilishawahi pia kuingia katika vita na baadhi ya mataifa, hasa hasa taifa la Uganda. Na kwa mantiki hiyo, tunaporejelea ama kuzungumzia mashujaa, tuna kila sababu ya kuwaenzi, kuwashukuru na kuwaombea zaidi, na pengine somo lao la ukakamavu na uzalendo mkubwa kwa mataifa yao liwe ndilo somo endelevu na angavu kwa vizazi vya sasa. Tunapozungumzia ukombozi, huwa ni suala lisilo na ukomo, kwa sababu linahitaji uzalendo, linahitaji bidii, linahitaji nguvu, lakini zaidi pia linahitaji taifa kusimama pamoja na kuweza kuhubiri amani na mshikamano. Ni dhahiri kwamba tunapoadhimisha siku hii ya mashujaa, tuna wajibu wote kabisa wa kumshukuru sana na kumwombea zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye angeweza kuvunja miiko hii ya mashujaa, lakini amekuwa ndio kinara wa kuendeleza haya na kutaka Watanzania wote tuendelee kuwa wamoja, lakini zaidi kuwa na uzalendo kwa ajili ya kulinda amani na kuzitetea rasilimali zake.
Leo hii Tanzania inapata heshima duniani kwa sababu ya askari wetu watukuka wanaoendelea kuilinda nchi yetu na kuendelea kuwa nchi ya amani na utulivu. Napenda kuwashukuru majemedari wakuu wote kuanzia hayati Baba wa Taifa, baadaye Mzee Mwinyi, baadaye mzee wetu Mkapa, ndugu yetu Jakaya Kikwete, ndugu yetu John Pombe Magufuli na sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, majemedari wakuu wanavyoendelea kuisimamia nchi yetu na kuifanya nchi ya amani.
Kwa siku hii ya leo inatoa majonzi kwa sababu vita kuu vya pili vya dunia ameshiriki baba yangu na nishani yake hii hapa. Na kwa kushiriki baba yangu akitokea Zanzibar amezikwa Mgambo, nami kwa heshima yake nimepewa nishani hii hapa. Na mimi mwenyewe ni mshiriki wa vita vya Msumbiji, Uganda na Goma kwa mazingira ya baba wa taifa ambaye aliumia rohoni, Patrice Lumumba, kukatwakatwa kama nani, kama kuku unayetaka kumpika. Na ndio maana kwa mipango yao ya kuleta ukombozi wa bara la Afrika akaamua hii barabara ya Lumumba, basi afadhali awe anamkumbuka na jina lake Lumumba badala ya Sikukuu Street. Haya yote ni yako Mungu.